Na mimi hasa ningependa kuzungumzia changamoto. Changamoto. Labda nizungumzie siri ni nini ya mafanikio. Siri ni nini ya mafanikio? Wengi tunapitia katika safari hiyo hiyo ya kushindwa. Wengi tuna maono ya biashara, tuna malengo, tuna mipango, lakini tunapitia safari ya kushindwa au kukwama. Kuna watu wamehangaika miaka zaidi ya 5 na wanapata mafundisho ya ujasiriamali. Ni waaminifu katika kufundishwa, ni waaminifu katika kila semina, makongamano. Mwakasega amekuja hapa amefundisha, ameenda Dodoma, ameenda Morogoro, ameenda karibu makongamano yote tunahudhuria. Sisi hapa tumekuwepo na semina za maombi na maombezi, tumeombea watu na kila siku watu wanataka kuombewa, lakini hawataki kuchukua wajibu wao katika safari yao ya mafanikio yao, kujihusisha na kila ambacho Mungu anasema juu yao. Unajua, ukitaka kufanikiwa, shika sana neno la kwanza la utangulizi. Na Mungu anasema neno moja kwa mtu ili alitafsiri liweze kumuingizia maarifa, na hayo maarifa yageuke kuwa mafanikio. Wengi tumekwama. Wachungaji tumekuwa na kanuni ya kuwaombesha watu, kuwafungisha watu ili watoke kwenye matatizo. Ina maana kwamba neno la Mungu halitendi kazi juu ya wale watu wanaolisikia, na sisi tunaweka hekima yetu ya kibinadamu. Mtume Paulo anasema ni mafundisho yenye madanganyo matupu, ikiwa ni elimu na hekima za kibinadamu au za ulimwengu ambazo haziwezi kumbadilisha mtu. Tukimsikiliza Mungu anataka nini leo kwa ajili ya safari yetu ya mafanikio, tutafanikiwa. Ni kweli sio kweli? Shika sana neno la utangulizi ambalo ulilisikia toka asubuhi. Mungu amesema na wewe. Nimesema habari ya Mungu ni mfanyabiashara. Nafikiri kuna watu wengi hawanielewi na hawatanielewa, na si vizuri mnielewe. Sio wote mnaweza mkanielewa au mkanitafsiri. Nilikuwa nafundisha siku moja pale redioni, nikasema hivi, kuliko mimi niwe maskini katikati ya matajiri ambao tunawaita waovu, watu wa mataifa, lakini wamefanikiwa, na sisi tunaenda kuwaomba misaada hawa watu. Akopae kwa mtu hugeuka kuwa mtumwa wa yule mtu. Kwa nini mimi niwe mtumwa wa mlima tumbaku? Kwa nini mimi nisilime hiyo tumbaku na mimi nikapata pesa, watoto wangu wakasoma? Kwani mchele huwezi kugeuza pombe? Mchele unaweza ukaugeuza pombe na watu wakalewa. Unga huwezi kugeuza pombe watu wakalewa. Unawezekana? Divai zile zabibu zinalimwa pale Dodoma. Bwana Yesu alitumia kama kinywaji, ilikuwa mvinyo. Na hata Mungu, Biblia inasema inampendeza moyo wa Mungu, mfurahisha Mungu, si ni kweli? Lakini watu wageuza kileo. Si kila kitu unaweza ukakitafsiri kulingana na upeo wako au akili yako. Ni lazima tubadilike katika kufikiri vitu vibaya, kutafsiri neno la Mungu vibaya. Haleluya! Siku moja nikaa nauliza, ni wapi pameandikwa bangi? Hata Biblia yenyewe haizungumzi habari ya bangi, ila wanadamu wanaitumia kwa dawa, kwa kunywa, kwa kuvuta. Wengine wanatumia tumbaku kwa ajili ya dawa, kwa ajili ya rangi, kwa ajili ya kuvuta. Lakini je, kila kitu ni halali? Lakini si kila kitu kilicho halali kinafaa. Hata Biblia yenyewe inasema vyote vyafaa, lakini si kila kitu kinafaa.
Vyote ni halali, lakini si vyote vinafaa. Ni kweli eh? Kwa hivyo lazima tutafsiri neno la Mungu, tuliweke kwenye matendo, ligeuze hali yetu ya maisha. Tunakaa katikati ya watu waliofanikiwa, na sisi tunapokwenda kuwahubiri hawawezi kutuelewa. Maana yake hawaoni nguvu ya Mungu, hawaoni utukufu wa Mungu, hawaoni mamlaka tulionayo juu ya dunia au juu ya ulimwengu. Sisi ni watu dhaifu sana, na tunatembea tumeinama. Tumeishi maisha ya punda ya kuteseka. Mkristo ukishaokoka uishi maisha ya kuteseka au kujitesa. Maana neno la Mungu linasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mbona kuna watu wanaohuzunishwa kila siku? Magonjwa mengi mlionayo yanatokana na jinsi wewe ulivyojiachia kwenye mateso, na unafikiri mateso ndiyo maisha. Mafanikio ni lazima, na siri ya mafanikio ni kushika kile ulichosikia. Shika neno moja tu, usishike mengi. Shika neno moja tu. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa uchumi, na ndio maana tumesema semina hii au kongamano hili ni mwezi wa maajabu. Tutafundisha vitu ambavyo watu wengi hawakutarajia vitafundishwa. Tutasikia vitu ambavyo hatukuweza kuvipanga kutuvisikia, lakini tutasikia. Wanatheolojia watakuja wahubiri ya kwao ambayo hayatatusaidia. Mimi ni mwanatheolojia, nimekuwa mwinjilisti wa muda mrefu, nimefanya kazi ya Mungu, nimefeli mara nyingi, nimeshindwa mara nyingi, nimefanya biashara mbalimbali, nimefeli mara nyingi, lakini sikukata tamaa. Nilimuuliza Mungu, nini kusudi lako la kuitwa kwangu? Lazima na wewe muulize Mungu, nini kusudi lako la kuitwa kwako? Usiishi kwa sababu umesoma, usiwe mchungaji kwa sababu wa theolojia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niende hapo nimalizie. Nataka nikwambie, kabla ya kufanya jambo lolote la kujua maana ya siri, lazima nikupe onyo. Nikupe nini? Kwa sababu mafanikio yanaweza yakakulevya. Biblia inaposema msilewe kwa mvinyo, maana ndani yake kuna ufisadi. Tunaweza tusilewe kwa mvinyo tukalewa mafanikio. Tunaweza tukalewa madaraka. Tunaweza tukalewa fedha. Tunaweza tukalewa vyeo. Mimi ili kanisa ambalo ninataka kutengeneza kama role model, yaani kusiwepo na vyeo vyeo ndani ya kanisa, watu kukumbatia madhabahuni, watu kukumbatia viti na kadhalika. Tuwe wadogo, tujifanye wadogo, tupungue, Kristo apate kuinuliwa. Haleluya. Siri ya mafanikio yako ni kujishusha. Angalia wafanyabiashara waliofanikiwa. Ukiwaangalia huwezi kuamini kama wana mabilioni ya fedha pale benki. Hawapandishi mabega, hawajitangazi kwamba wana pesa. Yaani wanaonekana watu rahisi wa kawaida. Lakini ukiangalia kwenye akaunti zao, baba, wameshiba, wako vizuri. Ukiangalia nyumba anayotoka, ukiambiwa ndio yule niliyekutana naye mjini, wanasema ni trilionea au bilionea, hutaamini. Mpentekoste akishafanikiwa akapata tuela na 500,000 huko mtaani, watu watamkoma. Ni kujitangaza, mimi nabii mkuu sana, mimi nimeitwa, wengine hawajaitwa. Wewe umeitwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tujishushe. Mfanyabiashara anajishusha, na ndio maana kuna msemo unasema mteja ni mfalme. Hawa ndio wafalme wetu sisi. Bila hawa hatuwezi kujiita wachungaji, hatuwezi kuitwa wachungaji. Mfanyabiashara hawezi kujiita mfanyabiashara kama hakuna customer. Kuna msemo unasema mteja ni nani? Ni mfalme. Sisi sio mabwana, sisi sio watawala, sisi ni watumwa wa Yesu Kristo kwa ajili ya kusudi kuwafikisha mahali ambako Mungu anataka wapeleke.
Maana hawa tukiwainua wakainuliwa wakabarikiwa, tutakula kwa kuku kwa mrija. Sema mafanikio ni lazima. Sema mafanikio ni lazima. Ili uwe na mafanikio lazima ushuke. Mimi hapa Kahama watu hawanijui hata sura yangu. Ni watu wanaokuja humu tu ndio wanaonijua. Natembea wakati mwingine naacha gari, natembea kwa miguu nione kuna mtu anayenijua. Napishana nao, ninaendelea na shughuli zangu, na wakati mwingine napiga tinted kwenye uso wangu na jicho langu ili hawanijui. Wakisikia sauti wanashtuka. Hii sauti tumesikia sikia. Sio. Wanaanza, huyu ndio huyu. Wanaitana, huyu ndio huyu. Na hapo mimi ninasepa. Hakuna kitu ninachokiogopa kama kutukuzwa au kuinuliwa. Hakuna kitu ninachokiogopa kama kupewa zawadi. Zawadi utanipa ndio, lakini ninaogopa kuinuliwa. Naogopa kutukuzwa ili nisije nikabeba utukufu wa Kristo baadaye nikafa kabla Kristo hajaniita. Kwa wafanya biashara lazima tuwe watu wadogo, lakini tuna mawazo. Uwe na mawazo makubwa lakini uwe mdogo, ili uweze kukamata soko lako, ili uweze kukamata customer wako. Utawakamataje? Kwa hivyo mafanikio au siri ya mafanikio ni kujishusha. Unaishi kama shushushu, unalala kama shushushu. Mashushushu mnawajua? Hawajulikanagi, wamo katikati yetu, wanakaa ndani yetu, lakini hatuwajui. Na wewe utakiwa kujulikana na mwanadamu, unatakiwa ujulikane na Mungu. Ujulikane na nani? Hata kama tutajitangaza kibiashara, hatuna maana kwamba tunatafuta ukubwa, mamlaka, ili watu watuogope, wajue kwamba sisi ni wafanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tuko pamoja. Saa 7 tayari, bado dakika ngapi? Aha, amina. Ngoja nifafanue vizuri. Kuna wewe wawili. Kuna wewe wangapi? Kuna wewe wawili. Kuna mmoja yuko ndani ambaye anaitwa internal self. Kuna mtu wa nje anaitwa external self. Hawa wawili ndani yao kuna subconscious mind. Subconscious mind ni ile dhamiri ya ndani, na kuna conscious mind, huyu mtu wa nje. Na vitu hivi vyote vinaenda pamoja, vinategemeana pamoja, lakini yule wa ndani ndiye anatakiwa kuongoza huyu wa nje wa mwilini. Sijui mnanielewa? Sasa utajiuliza kwa nini watu wa mataifa wanaweza wakafanya biashara wakapasiwa au wakafanikiwa? Ni kwa sababu yule wa ndani hawashindani naye pale anapowaongoza kufanya jambo fulani. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Ayubu anasema utakusudia neno nalo litafanikiwa. Kwa hiyo maamuzi yaliyoko ndani ndiyo yanayosababisha mafanikio. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini leo? Kesho yako itakuwaje? Maana unaweza ukatengeneza kesho yako, unaweza ukatengeneza maisha yako yenye lifespan ndefu, maisha marefu wewe, uzima wa milele wewe, uzima wa kitambo wewe, mawazo mafinyu wewe, ujinga wewe, kushindwa wewe. Ni kwa sababu ya ile subconscious mind iliyoko ndani yako ambayo ingekuwa inakuelekeza na kukushauri juu ya lile wazo la mafanikio ambayo unayataka, unayaumba, na mwili haukatai yale mafanikio yaliyoko ndani ili yaweze kutoka.
Uwe mtu uliye mkamilifu katika yale unayoyawaza na yale unayoyaamua, ili Mungu aweze kubariki. Maana Mungu panda wazo ndani ya mtu pale ambapo anapokuwa wazo, na lile wazo la Mungu linapoanza kushika nafasi, mtu huyu lazima afanikiwe. Kwa hivyo tunaona watu wawili, wa ndani na wa nje, na watu wa mataifa, hawajaokoka wala hawana Kristo, lakini wanafanya vitu vyao, wanafanikiwa. Sisi tuliookoka, kwa sababu tunapingana na watu wawili hao wanapingana, lakini wakishirikiana lazima kuwepo na kutoboa. Mwaka kesho tunafanyaje? Tunafanyaje? Wangapi wako tayari kutoboa? Kutoboa maana yake nini? Hata kama kutakuwepo na vikwazo, hata kama kutakuwepo na hali ngumu ya maisha, hata kama watu watatabiri hali mbaya ya hewa, hata kama dunia itapinduka, hata kama ulimwengu utatukataa, tutafanyaje? Yesu anasema hivi, mkiwa na imani kidogo kama chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukapandwa nini? Kila mlima hautakaa mbele yako kukuzuia. Wanadamu hawatakaa mbele yako kukuzuia. Awaye yote atakaa mbele yako kuzuia. Ukiinuka unamfaya, unageuka kuwa kifaru. Lazima tuwe vifaru. Matatizo tuyakanyage yageuke kuwa ngazi. Matatizo tuyapande yageuke kuwa ngazi. Matatizo yatuvushe yageuke kuwa madaraja yetu. Tusiangalie matatizo kwamba ndiyo shida iliyotatiza tusiweze kufanikiwa. Usimwangalie mtu ambaye yuko kinyume chako. Hiyo changamoto ya mtu ambaye yuko kinyume na wewe, huyo ndiyo ngazi yako, huyo ndiyo atafanyika kuwa kioo chako cha kurekebisha mambo yaliyoharibika. Ay. Wachungaji, acha kuwafundisha Wakristo. Nasema kila siku, acha kuwatesa watu, acha kuwafanya watumwa kama mapunda yanayotembea yameinama, yamebeba mizigo, yanapigwa kila siku, wala hayali katika hicho wanachofanya kazi. Lazima ule katika kile unachotumika. Mchungaji naye amekuwa punda kama Wakristo nao wanavyokuwa punda. Usifukuze mkia kama mbwa. Unajua mbwa anapokimbia anakuwa anafukuza mkia wa Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kanisa ambalo linajengwa sasa, maana lilizaliwa. Kanisa ambalo linajengwa, linaendelea kukua na kustawi, lazima liwe na watu wanaoona tofauti, wanaofikiri tofauti, wenye mawazo mapana. Mungu wetu ana mawazo mapana, kama baba yetu alivyo na mawazo mapana, ana mawazo makubwa, na sisi tuwe na mawazo mapana na mawazo makubwa kama baba yetu alivyo na mawazo makubwa. Ni lazima tumiliki kwenye nchi hii. Ni lazima tuwe na wanasiasa ambao watakuwa wabunge, tuwatengeneze wazaliwe humu. Wewe kanisa unapata muamini wa kuhamia, sijui muumini si mshirika wa kuhamia, hujamzaa wewe, hajui maono yako, hujamtengeneza, basi unaanza kumchunga, unakula vya kwake na hujui hizo pesa amepata wapi. Unakula pesa ya damu, alafu ndio unamkumbatia kabisa, unalala mpaka sebuleni kwake, kila siku unaenda kumsalimia, shikamoo mzee wa kanisa. Mimi wewe wewe wewe, mimi ni mdogo lakini jeuri hatari. Siogopi mtu mwenye fedha, hata kama wangekuwemo wabunge humu, na wapigishana magoti, mimi sina habari na wao. Alete asilete, yupo hayupo, nitaishi, tatumika, kwa sababu wakati naanza hakuwepo, wakati naitwa hakuwepo, kaja kwa sababu nina kitu. Lazima tuwe na mvuto wa kuwaleta hao, lakini lazima wafanye submission, wanyenyekee, watii. Sio naongozwa na watu, tunaongozwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Kama hatuwezi kuongozwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu, tukaongozwa na watu, kanisa litabomoka, haliwezi kukua.
Amen, amen. Lazima tuwe na pesa. Lazima tuwe na nini? Tuwe na fedha zetu wenyewe. Mwenye pesa ajue kwamba mchungaji wake ni bonge la tajiri mkubwa. Simgusi na wala siwezi kumdharau. Lazima akuheshimu. Amen. Kwa ajili ya mamlaka tuliyo nayo. Kanisa litakuwa na nguvu na maongezeko. Kanisa litakuwa na heshima. Hili kanisa mimi nikwambie, hili la Kristiani ambalo tuseme dhehebu, sijui mnaita dhehebu sijui. Tumekuwa na heshima hapa mjini kwa sababu hatuombio. Niliwaambia hata washirika wa Kristo, sijui mnaita washirika, mimi sijui. Msiende kuchangishana huko mtaani, unatembea na kifomu. Tuna mchango wa ujenzi, tunataka kununua vyombo, unashinda unazunguka kwa mwenyekiti wa kijiji, kwa mlima tumbaku huyo mnayemdharau, mnasema mtenda dhambi, kwenye mabaa. Shaona mchungaji mimi anaenda kwenye mabaa, lakini akija huko anawapiga madhabahuni. Walevi, wewe ulienda kuomba pesa kwa mlevi, maana yake nini? Atakuheshimu wewe, atakuheshimu. Lazima tubadilike, mindset zetu zibadilike. Sisi tunachotaka Mungu mwenyewe ajidhihirishe katikati yetu, si kwa sababu tunaombaomba. Huwa napenda kusema hivi, Mungu hana ombaomba. Mungu ana nini? Yale maombi mnayosema mnaomba, ile ni ombaomba. Mungu nipe matatizo haya. Mungu tumefunga sasa wiki nzima hatujaona upenyo. Sasa Mungu tupatie pesa. Mungu akupatie pesa. Mungu anakupa wazo na nguvu. Wazo lake ni nguvu ya kukupatia utajiri, na inakuwepo ndani yako, ila unashindwa kuitoa ile nguvu izae pesa. Hapa mimi natengeneza pesa, haujajua wewe natengeneza nini? Yaani mimi nikikumento vizuri, nikakufundisha vizuri, utaleta pesa bila hata kukulazimisha. Siombi mtu mimi kitenge, siombi mtu, ila naweza nikakutania mwanangu, mbona hujanani? Ile ni gia tu kupima kama wewe una upendo wa kweli. Haleluya. Mungu awabariki sana.